Yes, bwana mtazamaji wa Bona TV kokote ambapo unapotazama, tupo kwenye single ya Jacqueline Wolper, na kati ya watu ambao waliweza kupokea kadi alikuwa ni Hamisa Mobetto, stylish mwenyewe. Mambo mzima?
Mambo mzima?
Kwanza hongera kwa kupendeza bwana, umependeza sana.
Asante sana.
Naona leo tena umekuja kumsupport ndugu yako baada ya kupokea kadi. Leo ndo single yake. Una lipi la kumwambia? Ndo tunaanza kumfunda, anaenda kuwa mke wa mtu rasmi sasa.
Namtakia tu kila la heri, amtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Yeah, kwa sababu naamini ya yule ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu basi Mungu humfanyia wepesi katika kila jambo. Kwa hiyo kila la heri, that's all I can say. Yeah.
Kuna watu wanazungumza mengi sana juu ya ndoa yao. Kuna wengine wanasema kwamba hawezi kudumu kama kwa sababu wanafahamu mastaa ndoa zao hazidumu sana. Kwa jinsi unavyomwona Wolper na Rich, unahisi kwamba haya yanayosemekana yana ukweli?
Hayo kwanza sijayasikia, lakini pia ni watu ambao na uhakika wametoka mbali mpaka sasa hivi wamebahatika kupata watoto wawili. Kwa hiyo yeah, kama yani unajua kila kitu tunachofanya ni kapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amewaandikia, ndio maana wako hapa, ndio maana leo tuko hapa na wanaendelea, wanaenda kufunga pingu za maisha. Tunaomba tu kila la heri katika maisha. Ni vizuri ukimwombea mwenzako heri, kwa sababu mpaka wao wamependana, wamechaguana, wanajua wanachokipata wao wakiwa pamoja.
Mimi nimejiuliza swali kuu leo, swali ambalo nimejiuliza sana ni kuhusiana na Hamisa ni stylish, Wolper ni rafiki yako, na kwa nini haukuweza kumdesignia hata nguo? Kwa sababu wewe pia ni mbunifu.
Mimi ni rafiki yangu sana, lakini swala la nguo kuna kamati na nini, yani mtu ambaye amenisapotiki sana katika biashara yangu na mimi nimeshirikiana naye na kumsupport sana.
Nadhani MC Mo Kurusumu Kione Mrs. Tasha Uji, nadhani tumemaliza, watu wamekula keki vizuri.
Kwa hiyo yani hamna kitu kibaya. Yes.
Sasa Hamisa, unahudhuria shughuli nyingi sana za marafiki zako wengine ambao watu wafahamu, shughuli za mastaa.
DJ Tasha nimekupa nchi sasa, tunaanza kutafuta hela, tunaanza maokoto. Tuweke panchi, mtu wa kitu akatike.
Hivi hautamani hata siku moja kwamba kuona Hamisa naye anasimama kwenye umati kama huu, watu wanamtazama, wanamshangilia, na akiingia labda kuwa mke wa mtu rasmi?
Tunaanza kula keki mjini, kula keki Kitanzania. Nadhani tumekuwepo kwenye ukumbi huu, habari hizi mnazijua vizuri tu.
Unajua pia kusimama hapo mbele ni shughuli, sio shughuli ndogo, lakini kila kitu kama nilivyosema, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu.
Tuanze na wanakamati moja baada moja. Tuanze na mwenyekiti.
Kwa hiyo kama ameniandikia, inshallah siku itakuwa
Mwenyekiti, namba yako imetoka, twende tukale keki.
yeah.
Mhudumu wako kuwa na hela, luksa kutubandika, ukiona amepambwa sana
Wewe unahisi mahusiano ambayo unayo hivi sasa huoni kwamba yanaleta kitu kama hiki au bado?
Siwezi kusema chochote kusema kweli, lakini najua tu niko sehemu salama, napendwa.
peke yako tu, peke yako tu. Kamati subiri, kamati yako. Ila mwenyekiti, ukiona umepambwa sana kama Metaji Kristo, ruksa kutubandika hapa.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ndo kaandika iwe hivyo, itakuwa inshallah. Siwezi kuongea vitu vingi sana kwa sababu sijui mbeleni iko vipi, lakini yeah.
Ukiona umetajwa utumboni kwako, umetajika kama tajiri tajiri, kama bosi bosi, unamiliki mume unamiliki, unamiliki gari unamiliki, ruksa kutubandika, jitendea jina lako.
La kumalizia, mimi nataka nikuulize, naona sasa hivi unaposti sana vitu vyako zingine kama Roshan, lakini kwenye swala la mziki naona kama umestop hivi au push mziki wako.
DJ Mtasha mlete.
I've said this before and I'm saying this today again. Kila kitu kinapangwa na management na ratiba. Kwa